We are working, we are not come to finish contracts in Gulf. We are working from Monday to Monday. No sit down, you work up to 4 a.m. or 5 a.m. No sitting down. When you are sitting down and then boss call you again, she don't know you are so tired. You need to rest. Haya ni maneno ambayo yameandikwa na huyu mwana TikTok ambaye anajiita Phoebe, ambapo ameandika maneno kama haya kwa sababu ya kwamba watu wengi sana wanamwekelea ama wanamsema kwa kile kitu ambacho yeye yakifanya ndani ya Saudi Arabia kwa kufanya kazi ambazo si stahilivu kufanywa na mtu ambaye anafanya kazi ndani ya nyumba. Sasa watu wengi sana ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, nitasema wanaojiita house managers, wamekuja na kumkashifu huyu mwanadada ambaye anajiita Phoebe kwa sababu asema kwamba ni kama yawaharibia CV ama ni kama hao wafanywa waonekane kambe kama hawafanyi kazi. Sasa nitashuka kwenye comment hapa ambapo hino video imewekwa saa takriban masaa 3, lakini imejaza comment takriban 835. Watu wengi kiukweli wamekuja wamemkashifu na wengine wamekuja kumsifia kwa kile kitu ambacho wanasema bana, unafanya kazi ile ambayo ni stahilivu. Sasa kuna huyu amekuja na jina Lopez hapa, amekuja amesema kama unateswa si useme tu, angalia hadi nguvu hauna maskini. Mwingine akaja akasema hapa wenye hatuwezi inua hii 20 liters and we are so comfortable, let's be friends. Even changing gas I don't know. Yaani amesema kuna wengine ambao hawawezi kabisa kama makadama kuinua huno mtungi wa lita 20, na mwingine akadakia pia kusema kwamba hata kugeuza gasi yenyewe ndani ya nyumba wao yasema kwamba yeye hawezi kufanya ama hajui jinsi gani ambavyo inageuza. Ngai na hii jua yote jamani, hauchoki wewe mwanadada? Me I think huyu dem anateswa na boss, ndio anapost, si yeye mwenyewe ambaye ajiposte. Phoebe, hapana, kama unaumia shout out, kama unaumia shout out sister, we are here to help you as Kenyans. Phoebe, are you okay my sister? Ama unateswa haki mama, uko sawa kweli? Ama unateswa na usemi? So unaona watu wengi sana hapa ni kama wanachukulia kambe kama huyu msichana sio kupenda kwake kufanya vitu kama hivi, isipokuwa ni kambe kama analazimishwa kufanya hizi kazi, lakini hasemi ya kwamba yateswa. Mwingine amekuja hapa akasema kwamba kwani ni must ujaze mchanga kwa bucket? Maybe contract yake inasema she is expect to do that every day ama everything. Hata ukifikia ile stage ya kutembea na magoti, don't give mama, keep going forward. Yani anamwambia kwamba hata ukifikia sehemu ambayo utajibidisha kwamba ni lazima utembee na magoti, basi usichoke mama, keep on moving, mwisho wake majibu yake utayapata. Sasa hii michanga yote ya kazi gani kiukweli? May God rescue you from the hands as your boss, from the hands of your boss. Alikuwa anamaanisha hivyo. Kwa nini? Kwani hakuna relatives wa Phoebe hapa TikTok ambao wanaona hizi vitu ambavyo Phoebe anafanya huku Saudi Arabia? Don't blame her guys. Hauwezi jua, maybe hizi ni vitu anafanyishwa, wacheni kumtusi. I feel for her. Kenyan Embassy, come rescue Phoebe please. Huyu msichana hayuko sawa haki. Na my question is who records her? Acha Mungu amlinde haki. Mko sure sio contact hizi? Tuombe huyu dada wetu, she's going through a lot. Maybe tunaweza ona ni content, but that's are not a content, it's just a depression. So unaona watu wengi sana wamekuja na kasumba kusema kwamba kambe kama huyu dada ni kuteswa yateswa na sio kazi ambazo yeye mwenyewe yafanya ama kujirekod maksudi ili ionekane kule nje yafanya kazi kama watu wengi tunavyodhania. Ai, hapana, huyu anahitaji kukaa chini na the rapist aongeleshwe. Aki, this is too much. Naye benange nai banange olamwa never be me. Huyu ni Muganda huyu, kambe kama yasema kwamba haiwezekani na haiwezi kuwa mimi siwezi fanya ujinga kama huo. But honestly, huyu dem ako normal kweli? I think kuna shida mahali. What? I think it's serious now as we come. Aki dada, please stop Aki. You do, are you okay? Nijikute tu miguu twangu softi tukikanyaga tumchanga tukibebea Waarabu michanga, na sijui inafanyiwa nini. Hata nipewe 2K real siwezi fanya hivi kabisa. Ai, Umeamua mjengo sasa. Anyway, go go girl, that's part of exercise. Huyu anapita mateso lakini haongei tu. Ha, it's becoming tough now. Msichana hujipendi kabisa wewe. Ama huyu dem alirogwa aki lakini hasemi. Huyu kazi itammaliza. Aki please, maybe anateswa, can somebody talk to her? Ama anateseka, amen. Naanza kumhurumia aki. Ile time utakuja live ndio tutakuja jua ukweli. Woi, aki woi, huyu mtoto da kikweli watu ni kama wanamhurumia, wengine wanamkashifu, wengine wanamwombea mabaya. Okay, a first time I thought it's a content from this Kadama, lakini kumbe hii si content tena, msichana anateswa. Who is recording? Can KG come cross up? So hapa KG ametajwa hapa, ameamua can you come cross? Okay, my sister anajiita nani? Zawadi Peshe. Zawadi Peshe amesema can KG come cross through these videos? KG amekuja cross through the videos kweli, lakini sasa KG has nothing to do with these videos kiukweli, kwa sababu huyu msichana yeye mwenyewe ndo anajua kile kitu ambacho anakipitia. Hivyo basi mimi kama KG sina msemo wa kumwambia aache kufanya anachokifanya ama kile anachokifanya sio kizuri, lakini yeye mwenyewe mwili wake ndo utamwambia endapo anachokifanya ni sahihi ama si sahihi, na itafika mwisho ama itafika wakati yeye mwenyewe atajua anachokifanya kilikuwa ni sawa kwake ama sio kwake sawa, kwa sababu hata nyumbani 254 ukiona mwanadada ama mtoto wa kike afanya kazi kama hizi, kiukweli utamhurumia, sababu sio kazi ambazo zimewekewa wanawake mostly wafanye. Na ukiona mwanamke anafanya ujue basi hana jazba, yani hana namna lolote, imemlazimu afanye kwa sababu hana namna yoyote. Okay, let's go on with like 5 comments before tufunge hapa. Kuna mama anajiita Anita Annex KCA. Now this is not normal. Come out and talk. We need to know what is happening, mommy. We are all Kenyans and Q can come through, dear will help her. Too much. It's high time we read the signs banner. Huyu kuna wenye and maybe Waiguru into camera girl. Nani ameona kivuli ya mtu mwingine hapo? She is being controlled. Mazee, we don't know what's going on. I will just laugh nicely. Aki advice zingine ni za kuchekesha. True mama, keep on doing good work, mashallah. Never give up. Your future is bright girl too. Can never be me. Heri wanirudishe kwetu ama ofisi kuliko kufanyishwa kazi kama hizi. Justice for our girl, kwani huyu boss hana huruma. Hii ni content anafanya ama juu, hii ni too much. Urgent help this lady please. I wish to have this energy too to work in my own house back home there. So you know, unaona jamaa, watu wengi wanaocomment ama watu wengi ambao wanashuka kwenye hizi comment za hino or content ya huyu msichana, utaona kabisa ni wanadada ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba ndani ya Saudi Arabia, na wengi wao ni wale ambao wanakashifu kwa ukali hichi kitendo ambacho huyu mwanadada anakifanya. Nataka uweke comment yako hapo kama mwana wa KG Chipande, uniambie, je, tuachane na yeye kwa sababu ni sahihi anavyofanya ama anavyofanya ni kitu ambacho sio sahihi na kitakuja kitamdhuru hapo mbeleni?